Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na mfungo. Karibu jikoni tuandae sambusa za viazi. Utahitaji kuwa na viazi mbatata. Injika sufuria yako jikoni, tia viazi vyako, weka chumvi kiasi na maji. Baada ya hapo funika, acha vichemke kidogo tu, havihitaji kuiva sana. Utachuja maji, kisha utaongeza siagi, utaweka njegere zilizochemshwa, pilipili boga zilizokatwa ndogo ndogo, vitunguu maji pamoja na carrot. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri, kisha utaanza kuongeza viungo. Niliongeza curry powder kiasi, nikaweka paprika, nikaweka turmeric. Kila kiungo weka kiasi kiasi kadiria. Changanya vizuri, na kama chumvi haijatosha ongeza chumvi kiasi, kisha weka ndimu au limao. Baada ya hapo mchanganyiko wako utakuwa tayari. Funika, weka pembeni, acha upoe. Utakapopoa sasa utaendelea na utaratibu mwingine wa kufunga sambusa. Na mpaka dakika hii kama bado uko katika peji hii, basi utakuwa unaelewa jinsi ya kufunga sambusa. Ila tu sambusa za viazi hazihitaji kuziweka viazi vingi ndani, kwani viazi tujuavyo vinakuwa kama ni vipanapana hivi, na sikushauri uviponde ponde viazi. Ukiviponda vinakuwa kama haviwi vizuri sana, lakini ukiweka vikiwa vizima vizima hivi at least vinakuwa vina ladha nzuri. Pia unaweza ukachemsha, vikishaiva ndo ukakatakata au ukakata kisha ukachemsha. Utapata kitu kama hicho hapo. Baada ya hapo, kama kawaida, sambusa choma na mafuta ambayo ni ya baridi, na kama yana uvuguvugu hakikisha umezima jiko na usiachie mkono, endelea kugeuza sambusa zako. Ukipata rangi ambayo ni nzuri ya golden brown kama hiyo, zinakuwa ziko tayari. Mpendwa, hii recipe ni nzuri sana. Watu wengi wamekuwa wanalalamika hawana nyama, hawana kuku, hawana nini. Sasa hii hapa nina imani haitowashinda. Kama umependa hii recipe mpendwa, usisite kujaribu au kuifanya, kwani nina imani utaipenda na hautojutia. Hadi wakati mwingine, ninawatakia Ramadhani njema. Shukran, ninawapenda.